Kwa mara ingine, aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko Mbuvi ameambulia patupu katika safari yake ya kumnyima Ann Kananu nafasi ya naibu gavana kaunti ya Nairobi. Jaji Anthony Mrima katika uamuzi wake ameamuru kuwa Sonko ana ushahidi wa kutosha kusimamisha mchakato wa kumpiga msasa Kananu. Wakili wa Sonko George Kithi anasema kuwa hajakata tamaa.
It depends whether they'll do it. If an order is issued that they shouldn't, they will not. Yes. But if an order is not issued, then they'll vet and she'll assume the position of deputy governor. She may be vetted out, or she may be vetted in, meaning she takes over and assumes the office of deputy governor of Nairobi County.
Kwa sasa hatima ya Kananu inasalia mikononi mwa wawakilishi wadi wa bunge la kaunti ya Nairobi. Katika mahojiano ya kisiri, Sonko ananukuliwa akitangaza kufutilia mbali uteuzi wa Kananu. Lakini sasa maji yanaonekana kumwagika ambapo itakuwa vigumu kuyazoa, kama anavyoeleza aliyekuwa seneta wa kaunti ya Nyamira Okong'o Mong'are.
The actions of Governor Mike Sonko stalled or died when he was impeached. But I differed with him on that. Because if Mike Sonko appointed an individual and the individual was stopped by the court, Mike Sonko has left the office and the court has said the process was proper, does it mean that this guy cannot work? He'll work.
Many parties have come now. There are many petitions before the judge, and eventually, therefore, he has to work it out within the murky waters of the public having an interest and converging with different legal positions and political positions.
Baadhi ya viongozi wa kisiasa akiwemo naibu wa rais William Ruto wamekuwa wakipigia upato uchaguzi mdogo ya kaunti ya Nairobi, lakini huenda ikawa ndoto baada ya wawakilishi wadi kutangaza kumpiga msasa Kananu kufikia siku ya Ijumaa.
The alleged by-election to fill the position of Governor Sonko is a tricky one. It depends where you stand. As a lawyer, my reading of the whole thing is that if Mike Sonko presented the name of Ann Kananu to the assembly and then the court stopped that process, all right, then the 14 days requirement stopped at that juncture, all right? Mike Sonko cannot wake up to tell us that after he's been impeached, he has withdrawn the name. The moment all those suits in court have been dispensed with, the process has to go on.
Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.